Ni katika kikao kinachowaleta pamoja wadau na watumiaji wa rasilimali za maji kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wakijadili mpango wa usimamizi wa pamoja wa rasilimali hizo. Katika mabadiliko hayo, mvua itaongezeka, lakini kiwango cha maji mengi kitapotea kutokana na ongezeko la joto ardhi linalotokana na shughuli za kibinadamu.
Katika mabadiliko ya tabia nchi kuna kuongezeka kwa mvua au mabadiliko ya mvua, lakini pia mabadiliko ya joto. Sasa joto linaongezeka na mvua inaongezeka kiasi, lakini kwa ujumla wake tutapoteza maji mengi zaidi kutokana na kuongezeka kwa joto. Kwa maana sasa ya maji ambayo yapo kwa ajili ya matumizi ya binadamu yatakuwa ni kidogo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Hali ilivyo katika bonde la Ziwa Rukwa ni tofauti na Ziwa Nyasa ambalo tafiti zake zimeonyesha kuwa na uhaba wa maji.
Zamani tulikuwa wachache, sasa hivi tumeongezeka, lakini maji yako vile vile. Kwa hiyo uharibifu kwa hali ya juu, kwa sababu watu wanalima, shughuli pia za kimaendeleo zinaongezeka. Sasa hivi kuna migodi ya makaa ya mawe pia inaongezeka. Kwa hiyo migodi inavyoongezeka, ina maana watu wengi wanakuja maeneo haya.
Kama hatuta imarisha majosho na mabwawa kwa ajili ya mifugo, basi maji kwa kweli hatutayapata.
Hata hivyo, kulingana na mkurugenzi wa rasilimali za maji Rugomera, suluhisho pekee na la kudumu ni kupanda miti yenye kutoa hewa ukaa ili kusaidia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Kwamba ile miti inanyonya ile. Kwa maana yake ni kwamba mwisho wa siku ile athari ya mabadiliko ya tabia nchi inapunguzwa kwa kuwa na misitu au kwa kutunza vyanzo vya maji, lakini pia kwa kupanda miti.
Tafiti zinaonyesha kuwa ikiwa hatua za makusudi hazitachukuliwa kwa wadau kushirikiana na serikali kupanda miti na kutunza vyanzo vya maji, kutakuwa na uhaba mkubwa wa maji kufikia mwaka 2030. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Tumesikia hayo, kutakuwa na uhaba mkubwa wa maji miaka 10 ijayo, mwaka 2030. Nazungumza na Profesa Kitila Mkumbo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, kuhusiana na suala hili la kupungua maji katika uso huu wa dunia.
Tanzania tunakadiria kwamba tuna jumla ya cubic mita za maji au mita za ujazo za maji bilioni 126, zikiwemo mita za ujazo bilioni 105 maji juu ya ardhi na mita za ujazo bilioni 21 maji chini ya ardhi. Na matumizi yetu ya sasa ya maji yetu yote ni takriban 10%. Sasa ili nchi ionekane kwamba ina changamoto ya maji kwa maana ya uhaba wa maji, mambo mawili inabidi yatokee. Kwanza, tuna kitu tunachokiita pato la maji kwa kila mtu katika nchi husika, per capita water available. Kwa sisi kwa sasa mpaka mwaka 2019 tunakadiria kwamba pato la maji kwa kila Mtanzania ni cubic mita 2250 au tuseme mapipa 11,250. Sasa ili nchi ionekane haina maji ya kutosha au ina uhaba wa maji, inabidi kiwango cha maji kiwe chini ya mita za ujazo 1700. Kwa utaona kwamba sisi bado tupo juu kidogo ukilinganisha na nchi za wenzetu. Kwa mfano Kenya, sasa wenyewe wana maji mita za ujazo kwa kila mtu ni mita za ujazo 484 kwa mwaka. Kwa hivyo nchi yetu kwa maana ya uwepo wa maji chini ya ardhi na juu ya maji, wingi wake ni nchi ya 4 hapa Afrika.
Kulikuwa na ule mpango wa kutumia maji ya bahari ya Hindi.
Hello?
Mpango ule umefikia wapi hadi hivi sasa?
Ndio. Kutumia maji ya bahari kwa kweli ni tumesema ni ile hatua ya mwisho kabisa, na hiyo inahusu Dar es Salaam. Tunafikiria kwamba kwa vyanzo vya maji ambavyo tunavyo kwa sasa Dar es Salaam, matumizi ya maji Dar es Salaam kwa siku kwa sasa ni lita za maji milioni 540, na kiwango kitaongezeka kufika 726 ifikapo mwaka 2025. Kuelekea mwaka 2030 tutakuwa na kiwango cha maji lita milioni 1000, kama bilioni 1 kwa siku. Ikifika hapo manake vyanzo ambavyo tunavyo vitakuwa vimeshazidiwa. Tunafikiria kutumia mambo makubwa mawili. Moja, hilo la bahari lipo, lakini pia kutumia maji ya mto Rufiji.
Wataalamu wanasema chini ya ardhi kuna maji mengi tu na ya kutosha. Mnahamasishaje wananchi hasa ambao wanakaa nje kidogo ya miji kuwa na visima vyao wenyewe, kujiletea maji bila kuwa na bugdha yoyote ile?
No, kwanza kwa hapa Tanzania kisheria na kikanuni, ili uweze kumiliki kisima ni lazima kisima hicho kitambuliwe na kisajiliwe mamlaka zetu za bodi za maji za mabonde ambayo yapo 9 hapa nchini. Kwa hivyo lazima kisima kisajiliwe, na kisajiliwe ni kwa sababu wataalamu wetu unapokuwa na kisima wanakuja kukiangalia kuona kwamba kisima chako ulichochimba hayo maji ambayo utayapata kwanza, kisima hicho kipo katika maeneo salama, kwa maana kwamba maji hayo ambayo utayapata hayataingiliana kwa mfano na mfumo wa maji taka. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Ya pili, wanaangalia pia ubora na usalama wa maji ambao utakao unayatumia. Wakisha kujiridhisha na haya mambo mawili, wanakupa license ya kumiliki kisima, kinasajiliwa. Kwa hivyo tutoe wito kwa wananchi kwamba unapokuwa na kisima cha maji, kwanza usichimbe kisima cha maji bila wataalamu kukushauri eneo zuri la kuchimba kisima cha maji. Ni kwamba sasa hivi hutoi tozo yoyote kwa kumiliki kisima.